Yangu itatulia,
Yeah.
Aha.
anarudi kwangu.
Anarudi kwangu.
Aha.
Oh,
Hey!
We.
itatulia.
Aya.
Wewe
Wewe
Na nitazidi kukupenda popote utapokwenda.
wacha,
na imani
Wanga wanaleta propaganda na kuanza kukuona. Ayo mimi sijali. Hey.
by hii moment anatakiwa tuambie moment ilikuwaje.
kama namuona Ana, yani mwanadada yoyote anaitwa Ana, kama anasikiliza The Industry hivi sasa, utaanza kusikia ABBY SKILLZ aliniimbia mimi, thubutu.
Aha.
Kumbe alitumia jina tu.
Ana doe.
Anyway, huyu anasema anaitwa Alex kutoka Gongo la Mboto, anasema nakubali sana kipindi chenu Mjini FM, tunasema shukran sana.
Yeah. Shukran, shukran.
Lakini ni aje hapo Mjini FM, mimi naitwa Saidi Sadiki Kondo kutoka Chang'ombe maduka mawili, Dar es Salaam.
Yeah.
Nilikuwa naomba kumuuliza Uncle Sogi eti Wawel walipotelea wapi, na je, ni kweli wana ndugu na Mwana FA?
Mm.
Jibu ni kweli wana undugu naye na wapo.
Mm.
Maana nasikia kwamba Mwana FA ndiye aliwatoa kwenye game na mwisho wa siku walikuja kugombana. Je, ni kweli? Maana kuna track walishaimba wakiwa na mchana ndani yake, hayo tu mpwa. Hapana, yani unajua hii muziki ilivyo, unaweza ukajua watu wanachanana, lakini ni positive vibe, lakini ni ndugu zake.
Yeah. Kumbe ni kawaida tu.
Sikumbuki kama Wawil waliwahi kutoa album. Maana ameuliza pia kama waliwahi kutoa album. Sidhani kama waliwahi kutoa album.
Yeah.
Sidhani, sina hiyo kumbukumbu vizuri, lakini pia nitajisahihisha baadaye. Anasema Gildas Andrew aka G Master yuko Mabibo Hostel, gari limewaka, ngoma ya ABBY SKILLZ featuring Dully aitoisha utamu kwa wapenzi wa muziki mzuri.
Mm. You okay?
Iko wazi.
Iko wazi.
Yeah.
Iko wazi, hiyo haijajificha.
Yeah.
Bana, kuna moment uncle ulikuwa unapitia, lakini hebu tukumbushe moment ambayo ulikuwa na Dully mmekaa wote studio, inabidi mrekodi ngoma.
Bana.
Hii nyimbo kwanza nilikuwa niimbe peke yangu mimi kama mimi. Lakini Dully alipita pale G Records. Dully ndo msanii wa kwanza kusainiwa G Record na G Lava.
Mm.
Okay.
Na Dully ndo kanipa mimi jina la ABBY SKILLZ.
Yeah.
Dully Sykes.
Hiyo nakumbuka, unajua alisema last time.
Yeah.
Mm.
Na uzuri babake Dully pia naye alikuwa anaitwa Mzee Ebi. So ni Ebi hiyo hiyo.
Yeah. Yeah. Ebi fulani. Wanyamwezi kabisa. Okay.
Jamani, tuko na ABBY SKILLZ hapa. ABBY SKILLZ yuko hapa, ana goma lake, yuko na Alikiba inaitwa Mambo Mazito, ni goma jipya tutalisikiliza pia hapo baadaye.
Yeah. Mm. Brand new joint.
Yeah.
Lakini tuna stories nyingi za kuzungumza na leo ni positive 100%.
Uh-huh.
Positive.
Una bora utoe tahadhari.
Yeah, yani positive kwa milengo ile.
Yeah.
Unawasikia watu wakizungumza. Da, wasanii wa zamani bwana walikuwa wanapendana sana.
Yeah.
Mm.
Na mimi na story nyingi sana za upande wa wasanii wa zamani kupendana sana.
Yeah.
Yeah.
Na stories nyingi pia za upande wa wasanii wa zamani kutopendana sana.
Yeah.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yeah.
Nilikuwa namwambia mapema leo Daboy wakati tunajadili kipindi, nikawa namkumbusha scenario ambazo zamani tulikuwa tunaweza kufanya, ambazo wasanii wa siku hizi pia hawawezi kufanya, labda kutokana na muziki umekuwa ni biashara au ushindani.
Yeah.
Enzi zetu hakukuwa na hayo ma social media. Yaani mimi naingia zangu Ukonga magereza pale.
Mm. Yeah.
Ukonga magereza, ukishuka kituoni pale pale, kama unatoka mjini, ukishuka kituoni
Mm.
Ndio.
ukawa unaenda kulifuata kanisa Katoliki la Ukonga, kuna kota zile za magereza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Zile kota za magereza kulikuwa kuna mwanamuziki mmoja wa Bantu Pound kundi letu.
Mm.
Tulikuwa tunamuita, alikuwa anaitwa Faustin Joseph. So Fau yeye nyumba aliyokuwa anakaa ilikuwa inaangalia na kidogo na nyumba aliyokuwa na kama mama yake Professor J.
Yeah.
Mm.
Marehemu mama yake Professor J.
RP.
So unaweza ukakuta kwa sababu zamani hiyo pia hakukuwa na simu ya mkononi.
Mm.
Mimi natoka zangu Mabilikanazi huko na wapi, uwanja ndege sishuki kwa sababu nyumbani kwetu siwezi kwenda kufunguliwa mlango muda huo.
Hiyo time,
Hiyo time. So inabidi ninyoshee Ukonga Mombasa, Ukonga kumradhi magereza.
Magereza pale.
Yeah.
Nashuka pale naenda kwa Fau kwa sababu simu hakuna.
Mm.
Nagonga dirishani kwa Fau, kumbe na yeye hajarudi. Sasa huo muda unaona ufanyeje? Unaenda kwenye mlango mama yake Professor J, ngongo ngongo. Nani? Mimi Sogi mama. Mwanangu umetoka wapi saa hizi? Nimetoka Nilikuwa na marafiki zangu sasa, nyumbani, sawa, ananifungulia hata kama ni sebuleni nitalala, lakini nimefunguliwa nimelala.
Kwenye mihangaiko. Yeah.
Yeah.
Na ni nyumbani kwa
Mama yake Professor J. Kumbuka hapo Professor J mwenyewe hayupo wala Rhino hayupo.
Imagine.
Najaribu tu kujiuliza kwa muziki wa sasa na maisha yalivyo sasa, hiki kitu ni moja kwa moja nimekiona ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Yaani leo hii najaribu, sio tafute hao A-list kabisa. Najaribu kumwaza PMC au atumwaze Young Lunya. Lakini No.
Young Lunya mtoi.
Young Lunya anaweza kaenda kwa Mama Mandingo, kwa mama yake Country, akafunguliwa akalala.
Wale wanaweza. Yeah. Yeah.
By the way, shout sana kwa Mama Mandingo. Mama Mandingo amelea vijana wengi sana.
Amewalea wengi sana.
Yeah.
Mno.
Mimi nimeenda pale na vijana wengi mimi nimewajulia. Unajua Babusi alikuwa ni mwanangu sana.
Yeah.
Yeah.
Yaani mimi nimeanza kumjua ka Country ni katoto kadogo. Yaani nimeanza kwenda kwa kina Babu kwa sababu ya Mangwea.
Yeah.
So Mangwea ndiye alinikutanisha na Babu, lakini anyway Mangwea tuseme alichochea ushikaji wangu mimi na Babu, lakini Babu nilikuwa namfahamu zamani.
Yeah.
So wakati naenda kwa kina Babu na akuta kina Country hawa, juzi kati tumetoka kumsikiza nani hapa, alikuwa anajiita nani, rapper. Rapper gani, story yake amemshirikisha wimbo S2Kizzy na nani na Conboi,
Nani?
nitamkumbuka.
Atakuwa anaoga wewe saizi.
Atakuwa anaoga. Lakini wasanii wengi mimi nimewakuta pale. Na mama hana noma, yani mama alikuwa ugali wapo fresh kuleni.
Kazi kwenu.
Wali ndondo ishini mu.
Sasa nazungumza kipindi ambacho hii story ambayo nilikuwa nazungumza kwa mama yake Professor J, ni kipindi ambacho muziki haulipi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Wala huenda hata mama Professor J alikuwa anajua Professor ana rap, lakini sio katika kiwango hicho.
Hicho.
Najiuliza hapo hapo nilikuwa nakusimulia Daboy kwamba Jmo ameshawahi kuja kulala nyumbani kwetu.
Yeah.
Sehemu ambapo mama ajui kama mwanae hata anakunywa pombe. Ajui labda watu tunachoma, unajua.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi na Jmo tunachoma, alafu tunaingia mle ndani nini fresh.
Nimekausha.
Tunakaribishwa mezani tunakula na chumba chetu hicho hapo tunalala. Mimi kwa kina Macdizo nimeenda, yani sio kwa mama yake na baba yake, kwa bibi yake na kwa babu yake. Tunaenda bibi yake mngoni yule alikuwa anatutukana na matusi ya ngoni. Mnapiga mikelele, tokeni. Lakini life ya sasa hivi, haya yanawezekana.
Yeah.
ABBY SKILLZ ni mzazi gani ambaye ungeweza zamani kwenda kwa wasanii ambao ulikuwa nao karibu na ukaenda ukaingia, yani kama uko nyumbani kwenu?
Na ukachill fresh.
Mama yake Blue, mama yake Duli. Wote hapa.
Sema mama Keduli hana noma. Hata mimi kwa kina Duli nimelala. Bi Sophie pale Ilala nimelala, japo nililalaga mara moja. Na kwa sasa hivi si ndio washikaji sana mimi na yeye. Sasa hapo ndio naweza nikalala hata miaka 10. Lakini kwa kipindi kile Duli kwangu mimi unajua ni mdogo. Duli Billicanas tuko wote. Sasa niambia bro, sasa hivi kule uwanja ndege vipi?
Tunaendaje? Au wewe unaendaje?
Unaendaje? Unaendaje? Na sote tuzuie, tusubirie daladala nini, wewe twende home.
Kipindi hicho wasanii kupanda daladala ndo ni jambo la kawaida.
Sio ndio mchongo wa kukuwa na huo usafiri, yani kupanda taksi ni nani, ni anasa moja ya dunia kabisa.
Ana.
Na imagine kutoka Billicanas kwenda Ilala, yani ni pua na mdomo tu.
Karibu sana.
Na saa nyingine zamani pia ilikuwa kama kulikuwa kuna crew moja hivi ambao mnacheza mziki Billicanas, alafu mnaona vipi wendazimu, mnakamata mdogo mdogo mnaitafuta Ilala. Fresh tu kabisa. Mdogo mdogo mnafika. Sasa hivi nani anaweza ile life?
Hakuna.
Ah,
Oya.
Yeah.
noma sana.
Tuko hapa tunajaribu kukumbushana mazuri, mengi mazuri. Hatusemi kama sasa hivi hakuna mazuri.
Yeah.
Yeye kuna wasanii pia wanaishi poa, kati ya familia na familia wanaweza kufanya mbanga kama hizi, lakini na thubutu kusema zamani mambo yalikuwa
Yalikuwa mengi sana. Anyway, tunazungumzia positives va vitu ambavyo vimetokea kwenye game ya Bongo Flava. ABBY SKILLZ, ni kitu gani ambacho kingine huenda Kawasoge amezungumzia kwenye engo labda ya ule ushikaji uliopitiliza zaidi, lakini wewe unafikiri labda kuna kitu gani kingine ambacho ni positive sana kuhusu game ya Bongo Flava mbali na kipindi hiki hapa?
Rudie tena swali lako.
Okay.
Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kama
Ule mlango pale tumefunga. Siku hizi wasanii wakisha kuja tunafunga mlango, sasa hivi Razaki kafunga. Kwa hiyo ukichukia swali ukataka kuondoka mlango haufunguki, utabaki humu.
Okay, tunachokizungumzia ni kwamba mazuri mengi yametokea. Sogi ameyazungumzia kwenye upande ule ushikaji sana uliopitiliza. Kwa maana mimi let's say ningekuwa hiyo kipindi ningekuwa na uwezo kwenda kulala kwa Sogi, umeelewa? Ikawa rahisi. Kuna time Sogi huyo watu walimsaula vitu vikibao, walimuibia vibaka.
Hey. Sugu akaniokoa.
Sugu akamuokoa. Sasa hivi unaona kabisa ni kitu ambacho kinaweza kawa ni kigumu kwa msanii. Mimi nataka kufahamu kwa moment ambazo wewe umepitia za kipindi hicho ambacho unakumbuka pia kilikuwa yenyewe ni positive sana, ambacho sasa hivi unatakiwa wajifunze kwa ambacho kile kilitokea kipindi hicho. Mbali na haya maisha tu ya kawaida ambayo tulikuwa tunayaona.
Zamani nakumbuka yani mara nyingi kwenye kurekodi labda kwenye rebo kuna kurudishwa ili ipatikane kitu kizuri zaidi. Unarudishwa, kuna suspension, labda nizamu. Nishapewa suspension mimi. Bob Junior kishapewa suspension.
Kosa lako lilikuwa nini?
Unajua muda mwingine labda zinakuwa show. Niko na yani unaiba show. Mimi na Blue tulikuwa tunaiba show. Tunaenda Arusha kwa marehemu Mnomba.
Eh.
G akakasirika, tukapigwa picha tukiwa Arusha. Bana jamaa wako huko. Ndio hapo sasa hivi mmesha mtindo chaka tu chaka.
Yeah.
Lakini chaka tu chaka ni ya muda hiyo.
Yeah.
Sema ilikuwa haina jina. Tukawa tumeenda mimi na Blue kule, jamaa mmoja anaitwa Mnomba hapa. Triple A nakumbuka.
By the way, umewahi kumsikia Othman Njaidi?
Marehemu.
Yeah, Njaidi, yeah.
Sasa Othman Njaidi akitoka Othman Njaidi kuzaliwa ndio Mnomba Njaidi. Ni marehemu alifia UK.
Okay. No, RP.
Tumekwenda kama mara tatu au mara nne, tukatoka hapo tukaenda Mirerani. Tukasa tumepigwa picha usiku kama saa 4 hivi, simu ya G inaita. Uko wapi wewe? Mimi niko Kariakoo hapa. Mimi nikasana nikana kama namchengesha. Baadaye tuvorudi kutoka Arusha kuja Dar es Salaam, tukapigwa suspension kama ya wiki 2 hivi, utovu wa nidhamu. Makosa.
Maisha ndani ya suspension yanakuwa maisha aina gani?
Yaani kama vile rebo, yani kama umekosea rebo yani. Ushaona? Unaona tukasimamishwa pale. Tukawa tunamwomba sasa Roy, marehemu Roy atuombee kwa bosi G. Ushaona? Lakini wa mtu ambaye alikuwa anafanya makosa mengi Blue. Kwa sababu Blue ndo alikuwa anaongoza kufanya show nyimbo yake ya mapozi ile. Kwenda Unguja, Mombasa, wapi. Kwa hiyo yeye akawa kama mtu wa kutoroka toroka. Mimi nakumbuka mimi niliitwa na G kabla hata mama yake hajafariki G, marehemu Bi Latifa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
RP.
Okay.
Mama yake G pale Mtalindi gerezani Kariakoo. Bwana mdogo wako unaona mambo anafanya huyo. Hapo ishatoka albamu yake ya Blue, ile albamu yake. Blue ikabidi amwite mama yake mzazi na Bi Halima naye marehemu. Basi ilikuwa fujo kubwa. Bi Halima anataka hela za mwanae. Ilikuwa mtihani. Kwa hiyo mimi nika Blue ndugu yangu, G bosi wetu. Yaani sijui ni na base wapi sielewi yani.
Huwezi kubase kwenye upande wowote, wote familia.
Kwa hiyo mimi sasa nikaa muda mwingine nikawa mimi siongei. G ananiambia hebu ongea. Kwa hiyo nashindwa kuongea. Bi Halima mama yetu. G bosi wetu. Kwa hiyo mimi nikabaki nimetulia tu pale.
Mtu anapozungumzia mabaya, unajua kuna watu wazungumzii positive. Kuna mtu anaona tu mabaya, hii game ilikuwa na mambo fulani. Kuna mwingine atalalamika msanii, atasema haijanilipa, imenikosea. Wewe unaweza ukazungumziaje mazuri kwenye hayo hayo kwamba bana, mbali na hayo mabaya mnayozungumzia, sisi game yetu imefanya 1 2 3 4 5, ambayo wewe kwako unajivunia pia, unaweza kusimama mbele za watu ukasema.
Mimi kiukweli muziki wangu wa zamani haujanilipa. Niwe mkweli. Alafu sipendi kuzungumzia masuala ya G Record kwa sababu jinsi tulivyoishi kuna vitu vingi vilitokea havipaswi kuviweka hewani.
Okay. Ilikuwa ni kati yako wewe na management.
Katika mazuri hayo, katika mazuri hayo hayo na kuna mabaya yake hatatupasi kuyazungumza, lakini sasa maswali mengi yanakuja kwa sababu tulifanya vitu vingi ndani ya G Record. Hata Blue pia hapendagi kuyazungumzia ya G Record. Ndio maana ukamwona alitokaga G Record akawa chini ya Gatna na JD. Hata Kiba ukamwona alitokaga akawa chini ya Ya Rockstar. Unaona? Kwa hiyo vitu vya G Record tunaviacha kwa sababu familia kubwa na imetulea na ndio imetufanya sisi hapa tujulikane kama ABBY SKILLZ, Mr Blue, Alikiba kupitia familia ukoo wa New Jack Family na G Record. Kwa hiyo hatuwezi kuyasema ya kule.
Lakini hapa tunapo najua mabaya mengi ndio hatuwezi kuyasema kule, lakini kuna yale mazuri.
Yeah.
Sisi tunatamani kujua yale mazuri ambayo yalifanyika G Records.
Yaani tunataka sasa hivi bana Faza G akikaa akisikiliza anasema kweli ABBY SKILLZ anayakumbuka yale mema yote tuliokuwa tukiyafanya hapo.
Mazuri yamefanyika mengi. Kwa sababu tulikuwa hatuna nguo, tulikuwa tunapewa nguo zinatoka Ulaya kwa kaka zake G. Tulikuwa tunapewa nauli kutoka Kariakoo kwenda Keko kule Keko juu.
Hiyo inakuwa ni kila siku.
Lazima uripoti studio. Ushaona? Yaani alitulea kama katuzaa G. Kwa hiyo G ana maua mengi tu kwetu sisi.
Sema utaratibu na nini, nilikuwa na upendo wa suspension. Kwamba unazingua.
Bongo Records sio hatukuaga nayo. Majani mzee alikuwa anamalizana naye na mbata. Yaani Majani akupe suspension. Awe mzee unazingua mzee. G unajua ni mtu fulani wa demokrasia sana.
Yeah.
Yeah.
By the way, hii wiki tulitakiwa kuwa naye.
Pole pole. Yeah.
Lakini nadhani sijui wiki ijayo. Nadhani wiki ijayo tutakuwa naye.
Itabidi aje.
Yeah, yuko Zanzibar hivi sasa.
Kuna ile time kuna moment inatokea hata ukiingia kwenye Instagram ya G, it's like kama amespend muda mwingi sana na Alikiba. Time ambayo yani najiuliza time hiyo ambayo yuko na Alikiba sana sana sana. Nyinyi mlikuwa mna feel vipi hiyo situation, na maybe mlikuwa mpo kwenye mbanga zipi? Kwa sababu naona pale ukicheki utakuta G yuko na Alikiba Marekani, umeelewa? Zile moments nyinyi mlikuwa mko wapi?
Sisi tushatoka tayari hapo.
Okay.
Msanii wa kwanza kutoka kwa Poduli, wa pili Blue, mimi wa tatu, ndo Kiba wa nne.
Okay.
Kwa kwamba nyinyi hamkuwa have moment tosha sana na G.
Hawakuenjoy.
Afu kipindi kile ziko show za Ulaya bado. Tuna hit show za Ulaya bado pale.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mziki wako ABBY SKILLZ, kwa haraka haraka ni kwamba Mombasa Kenya umeenda umefanya sana hizi.
Kenya nimekwenda, lakini nilikuwa tunakwenda na mkubwa mwenyewe.
Lakini kwenye nchi nyingine zaidi hapo?
Nilikuwa natakiwa niende Uingereza na Marekani, nikapata matatizo kwenye visa na Oman.
Oh.
Yeah.
Bwana visa zimenani zimadondosha watu wengi kitambo. Visa zimadondosha watu wengi.
Sababu kubwa inakuwa nini ya kukosa visa?
Mimi nilichelewa kwa sababu nilitakiwa niondoke mimi, Meni Black na IT. Wakaondoka wao. Mimi nikakosa huku nikaenda Unguja pia nikafeli. Unaona, baadaye ikaja show ya Uingereza Blue, mimi na Chege. Wakawahi kuondoka wao. Mimi nikadondoka tena. Ikaja
Hapo Blue wa moto.
watu wa moto.
Umwambie kitu.
Ikaja Chicago Marekani nikafeli. Lakini nikapata kwenda Uganda, Rwanda, Kenya ndo sana. Piga show na kina Prezzo sana.
Experience ya kufanya show Kenya, kitu gani ambacho ni unakikumbuka as a good memory?
Show zao zinakuwa zina vibe sana. Watu wana enjoy muziki wa Bongo Flava.
Yale maisha ya msanii, mimi nataka kujua yale maisha yako ya msanii. Unajua kuna time mpwa, kuna baadhi ya wasanii ilisemekana kwamba wengi wamelowea Kenya, Mombasa. Kuna ile sema jamaa huyu kama sasa ni kama ameolewa Kenya sasa.
Mimi sijawahi kucho kitu.
Umeelewa?
Hakijanikuta.
Wanaenda kule wanawekwa unyumba ndani.
Bwana, miezi 6 mtu hajarudi.
Miezi hizi story Chila angekuwepo hapa angetusaidia.
Angeweza kuzungumza. Director My Feelings anasema bana ABBY SKILLZ ile na Mr Blue tumededicate sana nyimbo kwa madem.
Yeah.
Sasa sijui ipi maana ziko ngoma nyingi sana yeye na Mr Blue.
Mimi na wewe tu.
Au Maria.
Itakuwa mimi. Mpo anajua ulikuwa na swali pale kwamba kwa nini kwenye ile ngongongo nani wewe, kwa nini isingetafutwa effect?
Nani wewe? Ya.
Lakini msanii akaamua aseme
Wimbo wa Somajia kisha leo enzi hizo ulikuwa ndio wake huo. Ngo ngo ngo, anaweza kaja nyumbani kwako hapa kaanza kukuimbia tu huo wimbo mfungulie. Tumepitia mbanga nyingi sana.
Mbona hiyo love sasa? Yaani mtu ana enjoy, ana feel good kwenye ngoma ya msanii mwenzake.
Yeah.
Ambayo sasa hivi pia inawezekana ila kwa mbinde.
Sasa kitu ambacho nakumbuka, unaona Dudu Baya watu walikuwa wanamuogopa sana.
Yeah.
Dudu Baya mara kamtema picha huko kifua wazi. Yaani Dudu Baya alikuwa ni ile Dudu Baya, Dudu Baya kweli.
Mtata mtata.
Mmoja kati ya wasanii wenye AKA nyingi kuliko wasanii wengi duniani. Godfrey Tumaini, Dudu Baya, Dudu Zuri, Kuchida, Chinodafa, Kapafona, Baba Wile. Majina mengi sana.
Yeah.
So, Dudu Baya mimi nilizingua home. Kuzingua home, mama akaniambia usiniletee superstar wako hapa sio, nikamwambia naondoka, ondoka. Sasa nishaondoka pale naenda wapi? Mnyonge wangu nani? Mnyonge wangu Dudu Baya.
Du.
Dudu Baya kipindi hicho anakaa Sinza Mapambano hapa. Kachukua nyumba upande mmoja unaita ile. Mimi ndio nikaenda pale. Mimi nimekaa na Dudu Baya kama miezi 6 hivi.
Du.
Yeah. Yeah, Dudu Baya
Hiyo kipindi ambayo ndo mtata.
ndio mtata, yani watu wanamgwaya na nini nini. Mimi yani ndio mdogo wangu, yani afu mimi ndio navimba naye. Tunaenda yani Dudu Baya na aina washikaji zake, unajua watemi watemi wale. Afu mimi yani ile wananichukulia katoto kadogo, lakini wao kwa sababu mimili tu, ila mimi ni mkubwa kiumri.
Yeah.
Ndio.
Sawa. Enda naye Mabilikana azma wapi? So unajaribu kuangalia Dudu Baya kuwa ni rafiki ambaye nilikuwa naye ile daily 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 daily. Washikaji zangu mimi asilimia 99.9 walikuwa ni Bongo Records.
Yeah.
Lakini ona noma kama hilo linatokea, naenda zangu tu kwa Dudu Baya na yeye ananichukua ni ile fresh
Fresh.
Fresh tuishi.
tunaishi.
Yeah.
Najaribu kuangalia sasa hivi. Najaribu pia nitakuja kwa upande negative, usiandani tu nitanani mema, kwa sababu pia tunazungumza haya kama mazuri, sio kama eti wa zamani walikuwa ni malaika.
Utazungumzia tu mema.
Watu washazinguana sana.
Kuna vitu walikuwa wanazingua pia. Yeah.
Mimi nakumbuka nishatoaga pepper spray nikapulizia wale Ghetto Boys wale.
No.
Wafandesele wale. Tulikuwa tuna show nani hapa wanaita Gwambina siku hizi TCC.
Changombe.
Nikaenda pale kipindi hicho ndio beef beef na Afande Sele, yani ile watu wanazungumza zungumza. Mimi na kupita pale getini nikakuta watu wamejaa. Mimi na show, Afande Sele na Ghetto Boys wana show, na wasanii kina Inspector, kina Nature, watu kama 8 9 hivi. Nafika pale sijui nini, wewe Bisho Mwaya sijui nini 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 nini. Ghetto Boys wananiambia na Afande Sele yumo. Nikatoa silaha yangu.
Hiyo ulikuwa umejipanga.
Kumbe ulikuwa unatembea nayo. Ah, mbwa.
Hey. Yaani zamani ile ndio ilikuwa kama bastola yetu.
Hata Duli anayo.
Na hata nani?
Hata Duli anaipendaga. Duli anaipenda sana.
Duli Kiboya. Usitaje ile mimi ilinipa kesi unajua. Yaani unajua zamani hizi mambo Tanzania zimekuja taratibu sana. Yaani pepper spray zamani mimi ilinipa kesi miaka 2.5.
Yeah. Du.
Mahakamani naenda mahakamani mpaka nikaja nikashinda. Vurugu ilitokea Bilicanas, watu wakasema Sogi ndio mwenye nayo na ndiye aliyepuliza. Kumbe siku hiyo mimi hata kuwepo sikuwepo.
Haukuwepo.
Sasa baada ya siku mbili mimi sijui kilichotokea kwa sababu ulikuwa ni msimu wa Sabasaba.
Yeah.
Mimi na mabanda yangu kama tatu nilikuwa napiga show mule ndani Sabasaba. So unajua si zamani bana. Na hiyo hapa watu wajifunze. Sisi wakati tujala maisha bana. Na boy sisi tumekula sana maisha nyinyi.
Amekula. Amekula sana maisha.
Umeenjoy sana.
Acha hizi maisha hizo watu wanazokula kula sasa hizi za ma social media si kupost post. Hakuna hiyo. Bwana mimi nimejipata niko na hela yangu. Na mdogo wangu Sumajini kwa simuachi yule. Tukachukua zetu, sio nyumba kwamba tumepanga nyumba, lodge tumelipa, tukachila hapo lodge kama wiki. Wana wanakuja tu tunalewea ndani, wanaondoka, misosi inaletwa ndani, wanaondoka, yani tunaishi maisha yetu.
Yeah.
Umenielewa sijui? Sasa siku hiyo nimekaa, kuna mheshimiwa mmoja, sasa hivi ni mheshimiwa. Akanipigia simu. Yeye na washikaji zake walikuwa na show Bilicanas siku hiyo. Alafu alikuwa huko na mkwanja wangu. Akaniambia, oya, ukisubiri tu mimi niimbe nilipwe pesa ukasema unitafute kesho, hatutaelewana. Hautanikuta na hela. Ibuka. Nikamwambia poa, nitaibuka. Nikiibuka na wana kama sita. Yaani tumefika mule ndani sijamuona hata mwana. Baanza tu kupiga piga magambe, wanakuja mandata, oya, tunakuomba hapo nje on time.
Inakuwaje?
Nini? Mimi na ile kwa sababu mimi pale mlangoni sisachiwi.
Yeah.
Nimesema nawe bwana, tunakuomba hapo nje. Kuna nini? Kwa kujiamini kabisa nikamwambia oya wana nakuja. Nafika nje naambia oya Karandinga hapo, twenzetu Central. Kuna nini?
Mm.
Nafika kule naambia bwana wewe una kitu fulani fulani. Nikamwambia hey, hii hapa.
Mm.
Kumbe jana yake bwana mule ndani imetokea bonge moja la msala.
La msala.
Ile ilipigwa kwenye AC, ikipigwa kwenye AC na sambaa.
Mm.
Kwa hiyo watu wamevunjika, watu wameumia, watu wameibiwa, watu wameacha pochi zao mule,
Upepo ule.
Mm.
watu wamechukua vinywaji bila kulipia. Yaani kila kwa hiyo mimi nikawa nashtakiwa na jamhuri.
Ah, ilikuwa msala kweli.
Kila nikienda mahakamani jamhuri simuoni, ambiwa tunashtakiwa na jamhuri, huyo jamhuri nani? Bwana we. So kuna memories ambazo nikikumbuka zinanirudishaga kwenye vitu kama hivyo.
Yeah.
Hata nimekumbuka pepper spray.
Hiyo pepper spray.
Hapo kabla ya kesi mimi nilikuwa natembea nayo kikawaida.
Yeah.
So kuna kipindi mimi nakaa Kinondoni, unajua ile unakutana na mateja ile. Mimi nilikuwa naweza nikatoka Berikana saa 9 za usiku. Alafu nakaa Kinondoni nyuma Mango Garden. Lakini nashukia Manyanya huko. American Chips pale nachukua chips zangu na kidali nakula huku natembea, yani naenda home.
Yeah.
Wale mateja wale walikuwa Soggy Doggy, ambie hey.
Fresh, dawa yenu ninayo.
Kwa sababu walishajua ile dawa nini niko nayo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni self defense na ilikuwa inasaidia. Sema sasa ndio nikaanza yeye kina Fandesela wakizingua naitoa ile. Oya msilete ujinga. Ikaja ikanitokea puani. So kuna memories nyingine wanazikumbuka zinakuwaga
Si nzuri.
si nzuri, kwa sababu hiyo pia ilinikosesha mimi mchongo wa UK.
Yeah.
Mm.
Mimi napata kesi mahakamani, ndio kibanda cha simu namba 1.
Yeah.
Do.
Na ile nimepewa dhamana, naambiwa siruhusiwi kutoka hata nje ya Dar.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi show ikipigwa sijui, nilianza kwenda hizi show za kiuniuni, yani show sijui matamasha yao yale makubwa Mbeya. Mimi inabidi niuchune ile siku ya show yenyewe. Mimi nitafute jinsi ya kufika ule mkoa ili mradi nika perform, nipate hela yangu nirudi tena kimya kimya.
Yeah.
Yeah.
Lakini sijui show UK hizo nimefeli.
Mm.
Liniuma, wala nalalamika wale kosa tu nani visa.
Da.
Visa.
Ikamuuma.
Mimi nilishindwa kabisa kwa sababu huyo bwana visa asingepatikana.
Ilikuwa ni Abi, ushakutana na msala wowote?
Bwana mambo ni mengi sana.
Soge amesimulia misala mingi hapo.
Ndio nakwambia mambo ya G Records tuyaache kama yalivyo. Msaa tupata mingi tu, lakini
Tuyatoe ya G Records.
Ya binafsi.
Yani wewe kama wewe binafsi.
Kwa sababu mimi msala kama wapo sio Bongo Records, unajua ni msala wangu binafsi.
Hiyo hata majani alikuwa hajui.
Yeah.
binafsi
Haujawahi, lakini ni ndani ya G Records.
acha.
Sema acha.
Eti acha. Sema misala ya watoto wa G Records wale sio kwa Handsome Boy.
Yeah, watoto fulani wapoaji.
Misala yao kidogo inaweza ikawa kwenye engo tofauti.
Au labda kwenye shows hivi ushaipataga msala wote?
Kushikwa na polisi
Kwenye show. Ambali tu na kushikwa na polisi.
Ya polisi moja ambayo tulikuwa na huyu bwana.
Kwenye show.
Singida.
Yes, Singida. Oya, yani hiyo show sitaisahau maishani kwangu. Niko mimi, ABBY SKILLZ, Alikiba, Suma G, Rich One, nani mwingine?
Alikiba pia alikuwa
Walikuwepo bado wengine kama wawili hivi.
Yeah.
Show kubwa, yani imejaa, imejaa.
Nyomi.
Wengine wasanii baadhi wameshaimba, ila wasanii wengi bado hatujaimba. Kumbe bwana mkuu wa polisi wa ule mkoa naye yumo kwenye ile show.
Yeah.
Sasa si watu wamesimama simama mbele, wa nyuma wakamaindi hawaoni, wakaanza kurusha chupa watu ili
Yeah. Du.
Watu wakae.
wakae. Ile chupa bwana ikienda kwa ule mkuu wa polisi
Ay, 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 ay.
show ikafungwa. Vurugu kwanza ikatokea. Sisi tukaondoka tukarudi zetu hoteli, tumechill. Tupo tumechill hoteli, wanakuja polisi pamoja na waandaaji. Bwana, nyinyi hamjaimba, kwa hiyo kesho inabidi mlipize hii show, mfanye nini?
Muimbe.
Muimbe. Sasa watu kama sisi, bwana, nyinyi tulikuwepo ukumbini, ni nyinyi ndio mliosababisha sisi tusifanye nini?
Tusiimbe.
Tusiimbe.
Pale tumemalizana, kaa vipi, ongeeni dili jipya wewe.
tuko hatari sana.
Kwa upande wako ilikuwaje?
Wewe ulisemaje?
Sisi tuko wote.
Wewe ulifanyaje? Yaani tunataka kwako. Sasa kaisha kusanua kwake.
Sababu Sogi namjua. Sogi ni mtata.
Story anazo.
Sababu yeye unajua baada ya polisi kusema haya mna lolote, Soge alisema mimi nina lolote.
Watu wengine nauli walikosa, tukabidi tuuze vitu vyetu.
Okay.
Ndio tuondoke mkoani kuja mkoa mwingine.
Kwa hiyo swala la kurudia show ilikuwa hiyo.
Show haijafanyika tena.
Du.
Hamkukubaliana nalo.
Mimi niliuza baadhi ya vitu vyangu nikaondoka na ndugu yangu Kiba.
Ah, noma sana. The best memory ambayo huwezi kuisahau Nzuri.
Nzuri. Sio ya G Records.
Acha na G Records.
Ya wewe mwenyewe.
Sababu inaonekana G Records bana ilikuwa sasa hiyo ni for life.
Ina dude lina vitu vingi.
Unajua ile for life ile. Kwa for life sana.
Kwa sababu kuna siku nisha kuongeaga ilinitokea msala mkubwa.
Okay.
Sasa naona bora yapite.
Naika pembeni. Yeah.
Leo tuna share good memories.
Nakumbuka tuko tunakwenda Rwanda. Mimi na Blue. Ilikuwa show nzuri na tulienjoy, tukatoka hapo tukaenda Shaga Brush, Odeon Palace Burundi pia tulienjoy, lakini show ya mwisho ya uwanjani wakati tuna perform tukajapewa hela, jamaa yule mwindi akaingia mitini. Singa singa tuna perform mimi na Blue pale, tunashuka jamaa hayupo.
Kayeya.
Kwa hiyo ikawa mtihani
Mimi nikajuaga michongo ile ni kwa sisi tu wenyewe wa Tanzania.
ikawa mtihani kwenye kurudi Tanzania sasa. Ikawa mtihani mkubwa sana.
Kutoka.
Mlirudi vipi?
Tunashukuru Mungu, ujue majina pia yanasaidia sehemu nyingi.
Yeah.
Kuna dada fulani hivi Waarabu wanashukuru Burundi ndio kawa wametusaidia nauli. Yeah.
Hapo mwendo wa mabasi nini fresh.
Mpaka Kigoma.
Kigoma hapo na wenyewe mnaliamsha.
Kigoma tukakutana na Baba Levo. Pigwa bato kubwa sana Baba Levo na Mr Blue. Long time nakumbuka.
Bato lilikuwaje? Baba Levo kipindi hicho kashaanza kutoa ngoma?
Bado kwa mkoani
Bado. Yaani kwa
Alikuwa
nakumbuka anatamba tamba pale.
kule
mkubwa.
Show zote kule lazima awepo kwenye show zote.
Yeye ndo alikuwa anafanya.
Lazima, lazima.
Yaani wale wa pale yani ndio
Tanganyika pale lazima. Yaani lazima.
Ni wa Kontao.
wasanii wao.
Asikiki dawa nini lakini
Yaani pale ndo kwa na hit, yani show lazima Baba Levo awepo.
Ni kama Arusha Fidovatu.
Yaani lazima.
Okay, hiyo ya Baba Levo kukutana na Blue ilikuwaje?
Si kwenye rapping, kwenye show.
Ikabidi mlipofika Kigoma ikabidi tena mweke kambi.
Tukapata show. Tukafanya Tanganyika nakumbuka.
Yeah.
Watoto da hawezi kurudi hivi hivi da.
Yani unajua kuna siku moja nilikuwa nasimulia ila zake kwa makini.
Sana.
Yeah. Siku moja bana nilikuwa naenda kwenye show, tulikuwa tunaenda kwenye show Kigoma.
Yeah.
Mimi na Suma G. Tukiwa tuko kwenye treni, by the way.
Yeah.
Tuko kwenye treni. Tumeenda, treni imefika Tabora. Tukatangaziwa, unajua ile tangazo linatangaza watu wote mnasikia ile kwamba bwana treni imeharibika hapa, kutakuwa kuna matengenezo ya masaa mawili.
Yeah.
Sasa mimi nasema je, tukasema masaa mawili, afu unajua treni si imepita tauni.
Yeah.
Yaani ni kama Ilala pale treni imeharibika. Yaani iko pale, tunaambia bwana kuna masaa mawili.
Yeah.
Nani Tabora mjini. Tufanyeje sasa hapo? Tukasema bwana hebu ngoja tuingie nini? Kitaani, tukatafuta tabaa tupige tambili mbili. Na wana tuione Tabora
Ilivyo.
Ikoje?
ilivyo. Bwana tumetua baa moja, tumepiga bia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tukahesabu kama dakika 45. So walisema masaa mawili. Dakika 45. Tukaambia wana bwana poa poa, sisi ngoja tuondoke.
Fresh, fresh.
Tuondoke.
Tunafika hakuna treni.
No.
Treni imesha sepa. Alafu kumbuka kipindi hicho ndio treni ilikuwa inapita kila baada ya siku tatu.
Du.
Sijui umenielewa, safari yetu ilikuwa ni Kigoma.
Yeah. Huh.
Lakini hapo treni ilikuwa inapita kila baada ya siku tatu. Vipi tunaambia bwana kumbe ilitengenezwa dakika 5 tu, kumbe kakaa poa ikaondoka.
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 Do.
Kuna mizigo yetu.
Aya.
Hatuna simu, hatuna nini. Ikabidi tena turudi pale pale baa. Bwana treni imetuacha. Habari zikaenea faster. Wakatokea wana mapromota. Wakasema msikonde hapa hapa tunaandalia kwanza vimeo viwili. Mtapata hela afu mtapanda na treni itakuwa nyingine inapita sasa inaenda Kigoma, ndio mpande muende. Tukaambia poa. Kwa hiyo wakaandaa kimeo chuo cha uwaziri na klabu yao moja hivi.
Yeah.
Tukapiga kimeo nini fresh, tukapata hela. Au tukaingia tena kwenye treni. Hiyo treni ya mara ya pili ina raia wa CCM kibao. Mwenge ulikuwa unaenda kuzimiwa. Unaenda kuzimiwa nani?
Kigoma.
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 Kwa hiyo ndio unaenda kuzimiwa mwenge.
Mle ndani hakuna sehemu ya kukaa wala ya kulala. Kwa hiyo tumepelekwa sehemu ya baa ndio tunapiga story. Kwenye wimbo wangu Nilikona mwaka jana, mule ndani kuna mtu nimemtaja Side Mazana.
Yeah.
Kule Kigoma, kwa Side Mazana. Huyo Side Mazana tulikutana naye kwenye treni.
Kwenye train.
Treni.
Yeye ni mtoto wa Kigoma, halafu ni Waislamu, kwao ni vibaya mno. Kwa hiyo tumefika Kigoma mjini ile usiku. Gesti zote zimejaa.
Topu.
CCM wapo wanazima mwenge.
Wengi ndio.
Jamaa akasema da, bwana ndugu zangu, sisi kwetu ni Waislamu sana. Huu mwenge unazimwa asubuhi tu, watu mpaka mchana watakuwa wameondoka, lakini muda huu na uhakika nyumbani atakuwa wamelala. Kama vipi tuendeni kimya kimya, mfanye nini?
Mlale.
Mwingie mlale.
Mwingie. Hakuna mtu kwenda chooni wala kuongea, poa poa.
Yeah.
Kimya.
Na sasa tuna mabegi. Pa, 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 mpaka kwa kina Side Mazana tukambonji. Asubuhi sana katuamsha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Zanzibar Guest, iko Kigoma mjini hapo.
Okay.
Iko mpaka kesho hiyo guest.
Yeah.
Tukakaa pale tunatia story mpaka mhudumu alivyosema jamani kuna chumba kimoja kimepatikana. Tukalipia hicho chumba kwanza tukambonji hapo, maana usingizi ulikuwa bado hujaisha. Kwa hiyo kuna zile mbanga zile kama jamaa alivyokuwa anasimulia. Kigoma hakuna usafiri, usafiri gani? Ni treni au basi kuchikuchi. Anyway, tuna dakika 15 hizi, mimi natamani tuzitumie kwenye mambo mazito.
Yeah.
ABBY SKILLZ, last time umekuja hapa ulizungumza kwa uchungu sana kuhusiana na Alikiba na Mr. Blue. Lazima watu wapige bwana.
Watu wanakusikia.
Watu wanakusikia wengine bwana.
Lazima wajue.
Lazima wajue na wapige sana.
Umegusia safari ya Kigoma. Umemtaja Baba Levo Yaani kazi utakuwa nayo leo ABBY SKILLZ.
Mule ndani.
Yaani utakoma.
Kabla sijaelekea kwenye ile swali langu, huyu anasema muulize ABBY SKILLZ anaposema muziki haujamlipa na maana gani wakati walikuwa wanapiga show na kuuza album. Wanakuwa wanasahau anasa, wanakuwa wanasahau anasa za madem na pombe na kushika pesa katika umri mdogo ndio vimefanya waseme muziki haujawalipa. Sikumbuki kama uliwahi kunywa pombe.
Sijawahi.
Hicho ni kama na uhakika nacho.
Bado hautumii kabisa.
Sijawahi.
Anasa za mademu na
Nimependa hiyo.
Anasa za mademu pia zimetajwa.
demu na mademu na pombe. Kwenye pombe hapana.
Sasa madem tena.
Pombe cancel.
Sasa mpaka leo ningekuwepo singeoneshaisha.
Kuna watu hawaishi.
Ma message sasa ndio yamezidi.
Huyo shabiki anatamani kujua ni in which ways muziki haukukulipa.
Unasema kwamba haujakukulipa.
Unajua nimetoa albamu mbili. Nikapata matatizo kwenye albamu. Ndio maana nikasema kwamba by the way tusizungumzie masuala ya G Record kwa sababu albamu mbili ziko ndani ya G Record.
Yeah.
Of course tutengeneza muziki mzuri na sisi tumetoka kwenye familia loko. Wazazi, tuna wadogo zetu, tuna masista, tuna marafiki. Lazima wanaona kwenye ma TV, ingawa kipindi kile hakuna platform yoyote, lakini kwenye ma TV walikuwa wanatuona. Sasa wanasema maumivu hutakiwi kuondoka na maumivu. Maumivu yakija yaache yaende. Unaona eh? Hutakiwi kuondoka na maumivu kwenye sehemu.
Yeah.
Unatakiwa yaache yaondoke tu. Ili unatakiwa uanze ukurasa mpya.
Kuna namna familia maybe ilikuwa inashangaa kwamba jamaa huyu mbali na kwamba tunamuona kwenye ma TV, tunamsikia kwenye radios, hapati chochote. Yani sisi yani hatupati, hatunufaiki.
Tulipata, lakini yani kile tulichokitegemea kilikuwa hakigawanyiki. Unaona? Lakini yote kwa yote tufanye kama yalipita hayo. Ushaona?
Tufunike kombe.
Kwa sababu watu wengi wanatusikiliza na wenyewe wanakuwa hawapendi kuyazungumza hayo. Ushaona, kwa sababu bado tuna dili nao, kwa sababu unamuona yule pale yule anaitwa Mkomoro MC. Mkomoro MC. Kwa hiyo pia yuko kwenye
Mkomoro MC. Baada ya vuta hiyo kidogo hiyo. Vuta hiyo. Mkomoro.
Kwa hiyo yule yupo kwenye cycle hiyo hiyo, kwa sababu sipendi kumzungumzia msanii ambaye nilikuwa naye before huko nyuma.
Yeah.
Unaona? Huyu naye mimi na bahati sana kuwa na mtu nikiwa naye nikimshika mkono anaondoka sana. Bahati hiyo ninayo. Yaani nikimshika mkono nikimuelekeza bwana njia hii, basi anakuwa anaondoka sana vizuri.
Wa kwanza
Ali, Blue,
wa pili, wa tatu,
ndio huyo anayekuja. Unamuona hapa.
Kwa hiyo huyu anakuwa wa tatu.
Kwa hiyo nikikushika mkono nikikuelekeza lazima uondoke vizuri, kwa sababu mimi nilizuiaga albamu yangu, mimi ndio kwa albamu yangu mimi ya kwanza.
Yeah.
Ikabidi tutabidi tu ya Blue hapa.
Mm.
Umelizia hivi nikanimalizia kwa sababu ni kijana wetu vile vile. Ushaona? Kwa hiyo nimekwambia maumivu yaache yaende, utakiwa kuondoka nayo.
Yeah.
Ushaona? Tulifanya miziki mizuri ambayo hata kwenye sisi ndio wasanii wa kwanza kuitwa katika harusi za Waarabu wa Hindi.
Mm.
Kariakoo tulikuwa tunaimba katika maukumbi ukumbi hayo Kariakoo yale. Sababu nyimbo zetu si za kike kike zile.
Yeah.
Kwa hiyo ukiimba kutunza ile shilingi 10,000 ya Blue kawaida. Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoroka kwenda mkoani, sio kama tunapenda, mahitaji.
Ndani kulikuwa vitu bado havijakaa sawa.
Mahitaji. Lakini sasa ndio nakwambia mimi nimeweza kulipa katika nyimbo ya Avelina.
Mpo wanasema kwamba mtoto asiposhiba ndani
tuenda kushibia nje.
Ndio yale mambo unasikia kala kwa jirani.
Mimi nakumbuka kuna siku nilikutana na nani na urap nani wa Mwanza nani huyo FDQ.
FDQ.
Bado tufanye remix ile nyimbo yako mimi na wewe, juu kali sana ile.
Mm.
Nikamwambia hamna. Marehemu Biarima akaniambia nyimbo irudieni tena mama yake Mr Blue.
Mm.
Leo hii nyimbo tumerudia lakini kwa ubora mwingine. Mimi na Blue. Ndio nyimbo inayokuja ya pili.
Yeah.
Kwa nini ulikataa hiyo FDQ kufanya remix na kwenye hiyo ngoma?
Yaani yeye sio wa kwanza, ni kwa wasanii wengi walikuwa wanaitaka ile nyimbo.
Mm.
Ndio maana hata Mbosso kaona aliweka katika nyimbo yake aliiomba ile mimi wewe takufa na wewe kwa nyimbo yake.
Okay.
Kwa hiyo ile nyimbo
Ile alikuomba Mbosso.
Na ulimruhusu.
Hakuniomba mimi.
Alimuomba nani?
Alimpigia Blue, Blue akamwambia mwenye nyimbo Ebi mtafute Ebi.
Mm.
Wewe ukatafutwa.
Mimi kanitafuta, kasha rekodi kashatoa.
Alipokutafuta mlizungumza nini?
Tulizungumza, tutabaya bro tutaonana, sisi niko busy. Basi sound zikawa nyingi.
Mm.
Wewe ulikuwa unatakaje? Kwa mfano kabla
Mimi si ndo mwenye mali lakini lazima anifuate tuonane.
Mm.
Unaona? Lakini mimi nilikuwa namshangaa. Unajua sisi wasanii tuna kitu kimoja. Mtu anakikianzisha kitu, binadamu sisi tunakuwa hatuoni. Wewe ukisema unaona ana kitu, anatafujo. Sasa mimi napenda sana kushukuru.
Yeah. Mm.
Lakini mimi nimeona tu kwamba Mbosso alichokifanya kumtafuta, huenda akawa huwa na mawasiliano na wewe.
Ndio.
That's why alimcheki Blue.
Blue akamwambia mimi sio mwenye nyimbo, mwenye nyimbo Ebi, mtafute Ebi.
Mhm.
Blue kamnyoshia kabisa njia.
Maybe alitakiwa akulipe kiasi gani ili kuweza kuingiza ile kitu kwenye ngoma yake?
Mimi hata kama sikutaka hela, lakini anatakiwa aanze huko. Mimi ndo mwenye dude dude.
Yeah.
Na najua uchungu wake.
Kuna chochote ambacho umekifanya baada ya hicho kitu kutokea?
Nimemtafuta, hata voice zake zipo.
Mm.
Bro subiri, bro subiri, lakini mimi wife akaniambia tulia, usipanic.
Yeah.
Na mimi kweli nikapaka leo nikaa nimetulia.
Mm. Kwa hajai kukurejea tena.
Alinipigia mara mbili mara tatu, nitakutafuta, sio naenda zangu Omani, sio nikabata hizi Wasafi Festival.
Yeah.
Lakini baadaye mimi nika shiti tu, nikasema basi, nikaongea na mkubwa amtafute Jirafu.
Yeah. Mm.
Akampigia simu akapokei.
Mm. Wewe sasa hivi akija Mbosso sasa hivi, yani mmepatana, mmeonana, kitu gani ambacho utamwambia kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea?
Ugomvi kwanza hata hakuna.
Mm.
Ugomvi hakuna.
Yeah.
Ya, yani kwanza niliwahi kumwambia, nimtumie voice, nikamwambia utafanya sio kitu kibaya upande wangu mimi, ila kama utakuwa tunaweza tukafanya collab mimi na wewe kwa nyimbo nyingine. Akasema basi ngoja niongee na uongozi wangu. Nikamrudia Blue, Blue akaniambia hayo mambo ya collab achana nayo. Wewe kama vipi chukua maokoto. Nilicheka sana hiyo siku.
Maokoto kwenye hicho kipande ambacho amekitumia.
Maokoto.
Yeah.
Kwa sababu unavyotumia santuri ya mtu, hata melody ukitumia tu ni kosa kimziki. Hicho
Yeah.
Yeah.
kitu unakifahamu?
Najua.
Sasa umetumia maneno lakini ukatumia kwa njia nyingine maneno ya mtu. Na alikubali kweli, nimechukua na nilimpigia Blue. Lakini kwa sababu twende juu ya meza, tukae chini, tukae tuongee, tupatane vizuri.
Kwa hiyo kitu sahihi ambacho Mbosso alitakiwa akulipe wewe ni collab.
Mimi sikutaka pesa.
Ndio inavyoonekana hapo ni kama ulikuwa unataka collab.
Lakini baadaye akasema ngoja niongee na uongozi wangu, ndio ikaile.
Pinda pinda.
Lakini
Wewe kuona kama ni sahihi pia wewe unge approach management. Maybe ingekuwa ni bora zaidi.
Sikutaka kwenda kule kuzunguka kwa sababu alitumia kitu changu mimi, nataka pia kwanza yeye pia alifanya makosa kana kila mimi Blue kaambia mwenye dude hilo mtu fulani. Natakiwa niangalie moja kwa moja mimi hapa niangalie. Alafu mimi ndo nitoe saini na ingiza ama usiingize.
Go ahead.
Ndio maana Jia kanampigia naye.
Unafikiri kwa mfano, naomba nichukulie positive. Leo jumba tumekaa ki positive sana. Unafikiri wasanii hawa wa kizazi kipya kuchukua baadhi ya samples kutoka kwenye ngoma zenu nyie, huenda kuna wengine wanapata ugumu kuwafikia, kuwatafuta kama hivyo, wengine namba zenu hazipatikani, wengine hamna simu. Ilitokea Dulayo ana simu lakini laini hana.
Hana.
Umeelewa? Watu wanapitia ugumu, changamoto.
Hatari sana.
Nyinyi kweli mnaichukulia positive kwamba madogo wafanye kwa sababu mna bless hiyo kwamba fanye mziki wetu ili uweze kukua, kwa sababu sasa hivi
Sio kweli. Nyimbo yenyewe imejitangaza yenyewe. Mpaka mtu anarudia sana kubali kitu kizuri. Sasa unarudia vipi bila kuongea na mwenye nyimbo mwenyewe? Ndio gumu unakuja hapo. Ndio maana Tablo hajampa nafasi kabla muone mwenye nyimbo.
Sipati picha yake kuwa mpwa. Kingeumana.
Kwanza naongea kihaya. Anyway, lakini inabidi yanazungumzika. Kwa mfano sasa hivi management ya Mbosso na Mbosso wanakusikiliza na wanakuona, ni kitu gani ambacho unawaambia?
Mimi sina cha kusema, yeye anitafute mimi tukae tu tuongee. Lakini siwezi kuongea hewani. Yeye anitafute, kashatumia kile kitu. Yeye aniambia nione.
Kwa sababu mpo imagine Mario yeye ametumia kitu gani pale?
Anasemaje?
Ametumia ile
Kinga.
Sikaimba naye kabisa.
Wai, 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 wai. Hajaimba.
Hajaimba mule.
Mr. Nice hajaimba mule.
Hajaimba.
Acha masia.
Ametumia tu.
Umeelewa?
Lakini kuna kitu kinafanyika lazima pembeni.
Yaani Mr.
Sio kimefanyika pembeni.
Nice hata hajaingia hata studio yani.
Kimefanyika kabisa.
Sasa hapo sasa unaona kimefanyika lazima.
Yeah.
Sio sasa watu wazima mnavyoongea lugha yenu.
Kimefanyika kabisa unajua.
Okay, kwa hiyo kuna namna imefanyika.
Yeah.
Yes, na ndio maana hata Mr. Nice mwenyewe alipost na nini, akashukuru, akasema ni kitu kikubwa sana kwa wasanii wadogo. Wewe okay. Mchango wako wewe sasa hivi kwa wasanii wa sasa hivi ni upi hasa ambao wanaweza kujivunia hata leo kesho kwamba bana maua ya ABBY SKILLZ haya hapa?
Mimi nafurahi wanaimba muziki mzuri na wao pia wanatufanya sisi hapa tuwe na motisha kwamba lazima wafuate gurudumu wanavyofanya wao. Ili na lazima uende na wakati. Wanaenda vizuri, wana melodies za kisasa nzuri, hata mashairi yao ni mepesi ambapo kwenye uimbaji na kuingiza. Kwa sababu zamani mimi nakumbuka watu wanaimba walikuwa wanafikiria sana kwenye kutunga. Ukitunga mstari pale G Record au kusikiza nyimbo za Bongo Record, ukasikia kina JMO, kina Sogi na wengine wana mimi mara kwanza nasikia ile dude la Feruzi ile, ile starehe. Niko na Bluetooth nimekaa chini ya mti G Record ikasema kwa sababu wao wako hawajui, sisi tulikuwa tunashindana nao kiakili, lakini wao hawajui. Kwa sababu wakitoa ngoma afu biti zao ziko nzito sana nani Bongo Record.
Bongo Records, yeah.
Na roho inapata kuumiza kichwa. Kwa hiyo wimbi kijinga jinga ukiwa kule. Lakini sasa hivi watu wanafanya wanapata hela nyingi. Lakini zamani watu walikuwa wanafanya lakini sio hela nyingi, ni hela ndogo. Lakini wanaogesikia kama ile bisho kwa JMO sio mchezo.
Oh, mimi naomba nikukatishe bana.
Yeah.
Hapo kwenye hii ngoma. Ni mzuka sana ABBY SKILLZ akiwa pamoja na King Kiba, wimbo unaitwa Mambo Mazito, huko kwenye all digital platform kwa sasa. Na mimi nimebahatika kuona wanaita video lyrics, yani za siku hizi.
Yeah. Yeah. Ina mashairi.
Iko YouTube pale.
Yeah.
Wameshaiweka, nimefanikiwa kuiona pia huko.
Yeah.
Ndio.
Neno lako la mwisho kabisa kwa mashabiki wa muziki wako.
Mashabiki nawapenda, muziki mzuri nazidi kuwaletea. Vile vile nilikuwa nataka niseme Watanzania wanisikie na wanisaidie. Kuna watu wanatumia jina la ABBY SKILLZ kuweka nyimbo zangu. Kwa hiyo kwenye mitandao yote ya kijamii nilikuwa naomba wakubwa wanisaidie kuzishusha zile nyimbo. Ibaki akaunti yangu mimi, kwa sababu watu wengi wanalalamika sana, akaunti yako ipi? Akaunti yako ipi? Kwa hiyo naomba wazishushe zile akaunti, Wanapata hela wao. Ushaona, namba wanisaidie kwa sababu washabiki na wapenda wanapata tabu kuingia kule ku subscribe, ku like, ku share, ku comment. Yani kuna namba wazishushe zile zote.
Omari Wahabu anasema hongera mkongwe, lakini Hamisi Maningi anasema live kutokea Kenya, sawa sawa Skillz. Agi anasema ABBY SKILLZ legend. Mr TZ anasema heshima sana ABBY SKILLZ.
Yeah.
Hizi ni za mwisho mwisho.
Shukrani kwa wote.
Yeah.
Yeah, zimeisha. Bana, project zako zinakuja lini?
Zimeisha.
Tukutarajie lini?
Bwana, mimi naitwa Ali Awadhi, jina la kisanii naitwa Mkomolo MC, ni mwanamuziki wa hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unakuwa Mkomoro MC? Au wewe ni Mkomoro?
Hapana, mimi sio Mkomolo, ila ili jina nilipewa na mzee wangu mmoja katika utani utani, akanipa jina la Mkomolo. Yeah, kwa hiyo nikaweka Mkomolo nikaongezea MC kutokana na ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Wewe unachana yani?
Yeah, ni mtu wa kuflow.
Una freestyle?
Yeah, freestyle zipo nazo, lakini kwa kuwa brother Ibi hapa amenichukua nakuja kwa ajili yake, sikujipanga
kwa ajili ya hiyo. Okay, sawa.
Yeah.
Okay, na una project maybe ngapi so far?
Siku yako ipo.
Mpaka sasa na project mbili. Project yangu ya kwanza nilifanya video cover ya Brother Nacha, nyimbo moja inaitwa Namwamini Mungu.
Yeah.
Yeah. Nyimbo yangu ya pili nimefanya audio nikimshirikisha Brother ABBY SKILLZ, inaitwa Shida.
Yeah.
Yeah, ipo katika YouTube. Mkomolo MC featuring ABBY SKILLZ.
I don't know, sisi tutakutafutia time. By the way, Ijumaa hapa ndo waga ni siku ya michano. So tutaona hilo swala la kujiandaa litakuwepo ama ni nene.
Bwana, ilikuwa ni poa sana kuwa hapa. Kesho pia ni siku. Mimi naitwa Sogi. Nilikuwa na kamishna, mtangazaji mwenye binduki Lakini pia nilikuwa na ABBY SKILLZ, Mkomoro MC alikuwa hapa.
Sana. Yeah.
Mtoto mzuri wa kuitwa Amos Sneakers alikuwa hapa.
Yeah.
Young Charlie aka Mafekechi alikuwa hapa.
Kabisa.
Amesikika pia DN leo hii. Kesho pia ni siku.
Kuna jamaa anasemaga anawekaga bando ile amuone Amo. Leo si ukaweka bando la shilingi ngapi?
Bwana we. Tunagonga hodi majumbani kwetu, mtufungulie jamani, ngongongo hiyo hapo.